Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Siku ya leo nataka kuzungumzia ukiota umechukia na mengineyo, jiandae na haya ikiwa utaota umechukia katika ndoto. Binadamu huota ndoto nyingi kutokana na maisha tunayoishi ya furaha na shida, vile vile kupata, kukosa, matukio mbalimbali yanayoweza kutupata sisi wanadamu. Utayajua kupitia elimu hii ya unajimu wa nyota na mafunzo haya ya nyota. Vile vile utapata mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakakusaidia wewe kujisaidia na familia yako na ndugu na jamaa. Na sasa ninakuja, ukiota umechukia, kwanza unatakiwa utulie na kufikiria kuhusiana na jambo ambalo au mambo yako unayotaka kuyafanya au uliyoyapanga kuyafanya, ikiwa utaota umechukia katika ndoto. Na ukiota umekasirisha mtu mwingine, yani ukiota umemkasirisha mtu mwingine ambaye humfahamu, hiyo ni dalili ya kuwa utapata mafanikio kutoka kwa rafiki yako au ikiwa utapata mafanikio kutoka kwa rafiki yako au utapata mafanikio kutoka kwa huyo uliyemuota, ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota unacheka na adui yako, yani ukiota unacheka na adui yako, yani mtu ni adui yako alafu unaota unacheka. Kwa hiyo tunasema ukiota unacheka na adui yako, mtu ambaye ulikuwa huongei naye, iwe kwa njia za giza au za kikawaida, hiyo ni dalili ya kwamba mbinu zako amezijua au ameanza kukuweza au kukushinda. Kwa hiyo ukiota ndoto hiyo inakubidi uwe mjanja zaidi au uwe mwangalifu na huyo uliyemuota. Na ukiota umemtukana na kumwambia ukweli wowote adui yako, yani ukiota umemtukana na kumwambia ukweli adui yako, ujue kuna vitu umemuumbua au umemshinda, na unapaswa uwe makini zaidi ya mwanzo ikiwa utaota ndoto hiyo. Ndio maana watu wanakwambia ukiota adui yako anakuchekea, ujue ujiulize mara mbili mbili. Ukiota unaona siafu wanaruka, hiyo ni ishara ya kuvamiwa na majambazi au kuingiliwa na wezi. Na ukiota unawaua siafu, hiyo ni ishara ya wewe kuwa katili kwa watu wengine. Ukiota unakimbizwa na nyoka, hiyo ni ishara ya uadui unaokujia, yani unaokujia wewe mwenyewe uliyeota. Na ukiota umemezwa na nyoka, hiyo ni ishara ya kupata madaraka makubwa ya uongozi na utawala, na watu wengine utawatawala, watakuwa chini yako. Ukiota unaruka kinyume nyume, yani ukiota unaruka kinyume nyume, maana yake ni kwamba utakosa amani au utaachishwa kazi, na kama wewe ni mgonjwa, hiyo ni ishara ya kifo chako ikiwa utaota unaruka kinyume nyume. Ukiota unaogelea huku unapiga mbizi, hiyo ni ishara ya kupatwa na matatizo makubwa. Ikiwa utaota unaogelea huku unapiga mbizi, ni ishara ya kupatwa na matatizo makubwa. Utapata matatizo ambayo yatakuletea shida kwa muda mrefu, na shida hizo zitakuletea kama wewe ni mgonjwa, yani ukiota ndoto hii ya kupiga mbizi, yani kitakuwa ni kifo chako. Na kama unafanya biashara, basi ujue utapoteza pesa au mali zako. Mtu mgonjwa akiota ndoto anafanya mapenzi na mama yake mzazi, hiyo ni ishara ya kifo cha muotaji. Yaani mtu mgonjwa anaumwa alafu anaota anafanya mapenzi na mama yake, naambiwa tafsiri ya ndoto hiyo ni ishara ya kifo cha mgonjwa huyo. Ukiota unachimba kaburi lakini hukuingia ndani ya machimbo hayo, yaani ukiota unachimba kaburi lakini hukuingia ndani, maana yake ni kwamba matatizo yako ulionayo yatakukabili, matatizo yaliyokuwa yanakukabili yatakwisha. Yaani ukiota unachimba kaburi lakini Hukuingia ndani, yani maana yake ni kwamba matatizo yaliyokuwa yanakukabili yatakwisha. Ukiota unazikwa ukiwa hai ni ishara ya kwamba utapata matatizo makubwa ya kukosa riziki au kufungwa. Ukiota unazikwa, yani unazikwa huku ukiwa hai, ishara yake ni kwamba utapata matatizo makubwa ya kukosa riziki au utafungwa, yani utapata kesi na hiyo kesi itakupelekea utafungwa. Ukiota unasikia harufu nzuri usingizini katika ndoto hiyo, ni ishara ya kwamba utapata mtoto wa kiume, uwe mjamzito au sio mjamzito. Ukishapata mimba utapata mtoto wa kiume au utaondokewa na matatizo ya kimaisha yaliyokuwa yanakusumbua au yanakukabili, yani ugumu wa maisha uliokuwa unakusumbua utaisha. Ukiota unakata kucha ni ishara ya kuondoa ugumu wa matatizo yako yaliyokuwa yakikusumbua kwa kipindi kirefu. Na ukiota umebeba bidhaa mgongoni mwako au mikononi mwako, yani ukiota umebeba bidhaa mgongoni mwako au mikononi mwako, utakumbwa na madeni yatakayokusumbua kwa muda mrefu. Unaweza ukafilisiwa au ukanyang'anywa mali zako. Pia hata ukiota umebeba mzigo mzito mgongoni unashindwa kutembea, mara nyingi hiyo ni ishara ya kushindwa kulipa madeni au utapatikana na madeni mengi ambayo yatakusumbua. Na ukiota unapanda kilima kirefu ni ishara ya kupata madaraka, siasa, elimu, tabia nzuri, utekelezwaji wa kazi zako na namna unavyowahudumia watu na busara zako, ikiwa utaota unapanda kilima kirefu. Na vile vile mchanganyiko huu wa hizi ndoto unakupa ufafanuzi mzuri kwa wale ambao ni waotaji wazuri wa ndoto, wanatakiwa wafuatilie tafsiri za ndoto. Hivi sasa wataalamu wengi, watu wengi, maustazi wengi wanafundisha elimu ya tafsiri za ndoto. Kwa hiyo mtu yoyote anapoota ndoto yake ni vizuri akaweza kuifuatilia na kupata ufumbuzi ili kuweza kujua nini kinakuja mbele yake. Nini kinajiri mbele yake. Unafuu wa maisha unakuja, ugumu wa maisha unakuja, au ni furaha au ni huzuni au ni kufiwa au ni kifo chako mwenyewe, kwa sababu ndoto hizi zina maana kubwa kama tulivyokwisha kuelezea umuhimu wa ndoto. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Ukiwa na tatizo lolote, ofisi yetu iko Dar es Salaam maeneo ya Kifuru. Tupigie simu namba 0713340948. Namba nyingine ni 0787432148. Namba nyingine ni 0765407433. Kumbuka namba yetu ya WhatsApp ni 0713340948. Kwa wale walio nje ya nchi na sehemu mbalimbali watatupigia au watatutafuta kupitia namba hiyo ya WhatsApp. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.